Naam. Leo ni tarehe 18, tarehe 18 mwezi huu wa 4 mwaka 2022. Kuna mtaalamu mmoja amejaribu kuonya ama kutoa maoni yake ya kwamba dunia ya sasa imerudi tena katika kile ambacho kinafahamika kama vita baridi ama Cold War, vita ambavyo vilianzishwa mwaka 1945 punde tu baada ya kuisha kwa vita vya pili vya dunia ambavyo viliisha vita vya pili vya dunia baada ya kutamatisha uongozi wa kibabe, uongozi wa kinyang'au, uongozi ulioanzishwa na mbabe wa kivita duniani, sio mwingine isipokuwa ni Benito Mussolini, Adolf Alois Hitler, Adolf Eichmann na Joseph Goebbels na Hideki Tojo upande wa Japan. Kwa hiyo vita vya baridi vya dunia, mpaka tumeingia katika vita baridi vya dunia. Japo najua hawezi kuamini haya, lakini ukweli ni kwamba tumekwisha ingia kwenye vita vya baridi vya dunia mpaka sasa hivi. Na ukiangalia kwa kile ambacho kinaendelea huko Ukraine, bado hali ni mbaya, na mafanikio kwa awamu ya pili, awamu ya tatu tena, vikosi vya Urusi vimeendelea kufanikiwa kuteka nyara wanajeshi wa Ukraine, kuteka maeneo tofauti tofauti, vimeendelea kufanikiwa. Lakini tumeona pia strategic bombers zimeendelea kutumika kaskazini mwa Ukraine, mashariki na kusini mwa Ukraine. Strategic bombers zimeendelea kutumika. Kwa mfano ukiangalia kuna TU_22M3. Hii ni baba lao, ni mzigo hatari zaidi, una uwezo wa kutupa ama kukimbia kilomita 2300 kwa lisali moja. Wenzetu wako serious sana, wenzetu wapo serious mno. Ukiangalia pia ameanza kutumia zile TU-23, TU-22, ameanza kutumia madege yake yale makubwa, yale madege makubwa makubwa yenye uwezo wa kukimbia kuliko upepo, yenye spidi ya hatari. Maana kwamba sasa hivi sasa ameanza kutumia vita vya angani, tunaita Space Army, kwa sababu baada ya vita vya ardhini, kulingana na Vladimir Putin anasema kwamba operation ambazo zimefanywa na vikosi vyake vya ardhini zimekamilika na zimeenda vizuri sana kwa 100%. Kwa 100% operation za Urusi zimeenda vizuri sana nchini Ukraine, kwa maana kwamba amefanikiwa kuteka baadhi ya maeneo tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi katika baadhi ya maeneo taifa la Urusi limeanza pia kutoa elimu bure, wameanza kubadilisha mifumo na kuingiza mifumo ya Kirusi, wameanza kualika walimu kutoka maeneo tofauti tofauti kwenda kufundisha baadhi. Hii ina maana kwamba tayari maeneo makubwa kama Donetsk na Luhansk udhibiti tayari umekamilika na maeneo yamemilikiwa. Hata hivyo tumeshuhudia pia baada ya kuona kwamba baadhi ya wanajeshi wameendelea kujisalimisha, ukiachana wale wanajeshi 1150. Hata hivyo ndani ya siku tatu toka tarehe 17 mpaka inavyoongea wanajeshi wameendelea kujisalimisha kwa sababu Vladimir Putin alitoa onyo akawaambia kwamba hebu jiangalieni, mko tayari kufa ama kuwa hai, au chagueni kufa ama kupona, kwa sababu majeshi ya Ukraine zaidi ya 2000 walikuwa wamezungukwa na vikosi vya Vladimir Putin katika kila pande, wakipigwa ardhini, wakipigwa angani, wakipigwa ardhini, wakipigwa angani. Huko upande wa pili Volodymyr Zelensky amesema kwamba hapana, hatuwezi kubali majimbo yetu yachukuliwe kinyang'au. Zelensky amesema hatuwezi kubali majimbo yetu yachukuliwe kirahisi rahisi. Zelensky amesema wao sio wajinga kwa kwamba wakubali majimbo yao kuchukuliwa kirahisi rahisi. Maana ni kwamba vita kamili bado vinakuja, vita kamili bado vinakuja popote ulipo, kama ni Mwafrika, kama ni nani, basi naomba mjiandae kisaikolojia kwa sababu vita kamili bado vinakuja. Hata hivyo tumeona tu kwamba Zelensky anadai ya kwamba bado atapigana kwa kipindi cha miaka 5 mpaka miaka 10 kuhakikisha kwamba analinda taifa lake, anayakomboa majimbo yake. Je, swali ni kwamba mimi na wewe, Zelensky ataweza kuiangusha Urusi? Ataweza kusitisha ama kukomesha malengo ya Urusi Ukraine Mashariki? Ataweza kuangamiza, kulipua ndege za kisasa zaidi, supersonic speed za Urusi? Ataweza kuyakomboa majeshi yote ya Urusi, ataweza kukomboa majimbo na mateka?
Ambao wametekwa ataweza? Swali ni kwamba mimi na wewe hatujui kama ataweza ama hawezi, lakini yote ni kwamba vita siku zote haviwezi kuacha kukushangaza. Kama ilivyo historia, historia haiachi kutushangaza. Lakini kikubwa ni kwamba tumeshuhudia pia anayegombea urais Bi Mama huyu mwanamama nchini Ufaransa ameendelea kuisifia sana Urusi, ameendelea kumsifia sana Vladimir Putin, ameendelea kuitambua Crimea. Anasema mimi mkinichagua nitaunga mkono harakati za Urusi nchini Crimea. Mimi mkinichagua basi nitafanya urafiki na udugu karibu na Vladimir Putin. Mimi mkinichagua basi nitapunguza hali ya ugumu wa maisha ambao umeenda kuwakumba Wafaransa walio wengi, kwa sababu mpaka sasa hivi inflation imepanda ama mfumuko wa bei umepanda kwa asilimia 7 mpaka 8 nchini Ufaransa, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia tangu mwaka 1985. Kwa hali ni mbaya, hali ni mbaya pia sio Ufaransa tu, hali ni mbaya pia Ujerumani. Inflation imepanda, mfumuko wa bei, maisha yamekuwa juu kwa asilimia 7 mpaka sasa hivi nchini Ujerumani. Hali imekuwa mbaya pia. Lakini ukiangalia upande wa Serbia wamesema wao katu katu. Hata muwafanyeje wao hawataweza na wako tayari kuacha kuunga mkono harakati za Urusi nchini Ukraine. Kwa sababu utakumbuka pia ya kwamba taifa la Serbia na taifa la Urusi wamekuwa na urafiki usio wa mashaka, urafiki na udugu wa kudumu wa muda mrefu tangu mwaka 1800 mpaka mwaka 2022. Tumeona bado Serbia na Urusi ni marafiki walioshibana. Hata hivyo ni kwamba wanasema kitanda hakizai haramu. Na kama kitanda hakizai haramu, tunaangalia nafasi ya Afrika katika ulimwengu wa sasa. Nafasi ya Afrika iko wapi? Tumeona pia, utakumbuka pia tumeona Volodymyr Zelensky alituma barua katika Umoja wa Afrika na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, rais wa Senegal, alisema kwamba anafikiria. Zelensky aliomba kuhutubia bara Afrika, kuongea kidogo na Waafrika, awaambia kwamba Waafrika kuna 1 2 3. Vladimir Zelensky ni kwamba anachokifanya yeye, anataka Afrika iunge mkono kinachoendelea nchini Ukraine. Anataka Afrika isupport Ukraine. Anataka Afrika itenge Urusi. Anataka Afrika ikiwezekana ipeleke vikosi au wanajeshi waende wakamsaidie Volodymyr Zelensky kwa ajili ya kupambana na mbaba wa kivita, jasusi wa zamani huyu mzoefu wa KGB huko Ulaya Mashariki, hususan nchini Ujerumani. Sasa uzoefu ambao nao Vladimir Putin aishawahi kuwanyoosha Chechnya, wakajipanga upya, wakaanza kushambulia kwenye mishono, wakaanza kushambulia Moscow, akaambia kumbe nyewe bado mnijui. Akaendelea kuwanyoosha Chechnya, Chechnya akaenda kwa wabishi na wababe, wakaendelea kuishambulia Moscow kwenye mshono. Akasema Vladimir Putin kwamba nyie mwajui. Mwisho wa siku Chechnya akanyosha mikono. Mpaka sasa hivi Chechnya ni mdau mkubwa ama ni mshiriki mkubwa wa Vladimir Putin. Vladimir Putin historia yake anaijua mwenyewe, kitabu anachokiandika anajua mwenyewe kitakuwa na ukurasa ngapi. Lakini sisi, mimi na wewe hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, hatujui Vladimir Putin anafikiria nini ama anawaza nini juu ya hii dunia. Lakini fupi ni kwamba tupo katika nyakati ngumu sana, nyakati za vita. Nashangaa Afrika iko upande gani? Nashangaa Afrika sioni popote pale. Nikiangalia kwenye ramani ya dunia, Afrika sioni. Sioni Afrika kwenye teknolojia, sioni Afrika kwenye uchumi, sioni Afrika kwenye mambo ya ulinzi na usalama, sioni Afrika kwenye viwanda, sioni Afrika kwenye mambo ya vita, sioni Afrika kwenye mambo ya propaganda, sioni Afrika kwenye mambo ya, sioni Afrika popote pale. Afrika hatujui iko upande gani mpaka sasa hivi. Lakini Afrika ni mdau mkubwa wa uchumi wa dunia, lakini dunia sio mdau mkubwa wa Afrika. Utashangaa kwa nini mpaka sasa hivi Afrika haijulikani ilipo, kwa sababu nilisema juzi kwamba dunia sasa ni mchaka mchaka. Dunia ya sasa iko spidi mno. Dunia ya sasa ni tofauti na zamani. Wanasema kasuru ya sasa imebadilika sana. Ameimba Diamond Platnumz pamoja na nyimbo anasema kasuru ya sasa ni tofauti na ya zamani. Ndivyo jinsi ilivyo. Ulimwengu wa sasa umetubadilika mno. Watu wako spidi sana, mataifa yako spidi sana. Usipokuwa makini basi utaachwa nyuma. Iko wapi nafasi ya bara la Afrika katika ulimwengu wa sasa? Ndicho tunachokiangalia. Ama iko wapi nafasi ya bara la Afrika katika vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine? Iko wapi nafasi ya bara la Afrika katika siasa za dunia? Sioni Afrika kwenye ramani. Nikiangalia sioni Afrika kwenye ramani. Naona Afrika yangu ni ile ile. Afrika yangu haijabadilika. Nikiangalia viongozi wangu ni wale wale.
Viongozi wangu hawajabadilika. Nikiangalia shida za Mwafrika ni zile zile, shida hazijabadilika. Nikiangalia mganga wa Mwafrika ni yule yule, lakini Mwafrika amepoteza ilizi na mganga wake ameshakufa. Usiombe ukapoteza ilizi na mganga wako wakati ameshakufa. Hata hivyo ifahamike tu kwamba vita vya Ukraine na Urusi vitaendelea kuwepo kwa sababu tumeshuhudia makombora mazito mazito yameendelea kupelekwa nchini Ukraine, na Zelensky ameendelea kujipanga, na Zelensky amesema piga uagaragaza, lazima atapambana mpaka mwisho kabla miaka 10. Swali ni je, ataweza? Ataweza mziki wa Urusi ambao ulimuondoa Adolf Hitler madarakani mwaka 1945? Je, Ukraine atauweza mziki wa Urusi ambao aliadabisha Chechnya miaka ya 90 mpaka mwaka 2001? Je, Zelensky ataiweza Urusi ambayo iliingia vitani ikapeleka wakulima na wafanyakazi kipindi cha vita vya kwanza 1914 mpaka 18? Je, Zelensky ataiweza Urusi ambayo iliingia vitani na Japan 1904 mpaka 1905? Je, Zelensky ataiweza Urusi ambayo ilihakikisha kwamba Ali Assad nchini Syria anabaki madarakani? Je, Zelensky ataiweza Urusi ambayo ilikaa miaka zaidi ya 20 Afghanistan ikipambana na manyang'au wa kimagharibi? Je, Zelensky ataiweza Urusi ambayo taifa la pili kwa ukubwa kwa ubora wa kijeshi duniani? Je, Zelensky ataiweza Urusi ambayo imeendelea kisasa zaidi duniani? Ataiweza Urusi ambayo ina vifaru vingi, ina jeshi kubwa? Ataiweza? Au ndio sema kwamba Vladimir Putin anapigana na Marekani? Hata hivyo ifahamike tu kwamba Vladimir Putin hapigani na Volodymyr Zelensky. Vladimir Putin anapigana na Umoja wa Ulaya, umoja ambao una zaidi ya mataifa yasiyopungua 30. Bado hali ni mbaya, dunia imeingia katika vita baridi, vita ambavyo tulivishuhudia kwa wale ambao mlikuwepo 945 mpaka mwaka 1999, vita hivyo vilipoisha mpaka miaka ya 2000, vita ambavyo vita baridi ambavyo vimegharimu maisha ya viongozi wengi sana barani Afrika na dunia kwa ujumla, vita baridi ambavyo visababisha Afrika ikachelewa kupata uhuru wake, vita baridi ambavyo vilipelekea kuwepo kwa tension na mitafaruko, vita baridi ambavyo vilipelekea kuasisiwa na kuanzishwa kwa makundi ya magaidi sehemu tofauti tofauti barani Ulaya, vita ambavyo vilichangia pakubwa kuanguka kwa umoja wa Soviet, vita ambavyo vilichagiza pakubwa pia kuanzishwa kwa mataifa radical government, mataifa yenye nguvu, mataifa yaliyojiamini, mataifa komunisti, kwa mfano Cuba mwaka 1959, na ukiangalia pia upande wa China mwaka 1949, bila kusahau Korea Kaskazini mwaka 1950 mpaka 53, bila kusahau taifa la Venezuela. Vita baridi vimeibuka tena kwa sababu tumeshuhudia mikutano iliyofanyika, mataifa mengi ya bara Afrika yalipiga kura ya kutokufungamana na upande wowote. Ndio vita baridi hivyo hivyo, sababu pia mwaka 1960 kwenye historia, na historia yake kushangaza, tulishuhudia pia mataifa ya Afrika yaliunda umoja uliofahamika kama NAM ama Non-Aligned Movement, kwa maana kwamba hayako tayari kufungamana na upande wowote. Mtaalamu mmoja anasema tupo katika vita baridi, ulimwengu ujiandae kabisa katika upande, katika swala zima la ulinzi na usalama. Iko wapi nafasi ya mtu mweusi? Iko wapi nafasi ya Mwafrika katika ulimwengu wa sasa? Nikiangalia kwenye ramani sioni nafasi ya Afrika kabisa. Naona Afrika ni ile ile ambayo inaishi kwa mazoea. Afrika ni ile ile ambayo inanuka, imejaa rushwa. Afrika ni ile ile ambayo vyama vya siasa ni vile vile. Afrika ni ile ile ambapo ukiangalia miundombinu na aina ya uongozi ni ule ule. Afrika ni ile ile ambayo haina uchungu na watu wake. Afrika ni ile ile ambayo imejaa migogoro isiyokwisha mwaka wa 70 sasa. Afrika ni ile ile ambayo mpaka sasa hivi bado kuna njaa. Afrika ni ile ile ambayo mpaka sasa hivi tuko bize tunadili na upinzani. Afrika ni ile ile ambayo iko nyuma katika teknolojia. Afrika ni ile ambayo ndio bara maskini kuliko mabara yote ulimwenguni. Afrika ni ile ile ambayo watu wake ni wavivu wa kufikiri, wavivu wa kufanya kazi, wavivu wa kujituma, wavivu. Afrika ni ile ile ambayo bado mfumo wake wa elimu ni mfumo wa zamani tangu mwaka 1850. Afrika ni ile ile ambayo haibadiliki. Afrika sioni kwenye ramani ya dunia. Na ndio maana nilivyosema kwamba Ukiangalia ifikapo mwaka 2025 Afrika sioni. Tunazidi kuachwa nyuma tu siku zote kwa sababu viongozi wetu hawafikirii, na kama wanafikiria basi wanafikiria kupitia matumbo yao. Viongozi wetu hawaoni dunia inakoenda. Ukiangalia, ukiona mataifa ya Ulaya yote yameanza kujidhatiti, yameanza kuwekeza katika ulinzi. Afrika sioni Waafrika wakajiwekeza katika ulinzi. Ukiangalia mataifa ya Ulaya yote yameshajiwekea akiba kubwa ya chakula, sioni Afrika ikijiwekea akiba ya chakula. Ukiangalia mataifa ya Ulaya yote yameshaendelea kiviwanda, sioni Afrika ikiendelea kiviwanda. Ukiangalia mataifa ya Ulaya na Marekani wote wamepiga hatua sasa, wameingia kwenye 5G, 6G, 10G mpaka 30G, lakini Afrika sioni katika upande huo. Ukiangalia wanaoongoza kwa usambazaji wa bidhaa ulimwenguni, utaikuta China, utamkuta Muhindi, utakuta bara la Ulaya, utaikuta Japani, utaikuta Marekani, lakini Afrika sioni kabisa. Afrika katika ramani ya dunia ifikapo mwaka 2025. Ukiangalia mwaka 2050 Afrika iko wapi? Kwa sababu katika mwaka 2050 Mexico, kusini mwa Amerika, itakuwa ni moja ya taifa lenye nguvu kubwa duniani, sio chini ya GDP yenye trilioni 7. Nikiangalia taifa la India ifikapo 2050 itakuwa taifa la pili kwa uchumi mkubwa duniani, yenye GDP isiyopungua 38 mpaka 44 trilioni dola za Kimarekani. Nikiangalia upande wa mataifa ya Ulaya pia, japo yanasuasua sana siku hizi kwa sababu na wao pia wanajichanganya sana. Taifa ya Ulaya kuanzia Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, watakuwa na GDP ya trilioni 6 mpaka 7 ifikapo mwaka 2050. Nikiangalia Afrika sioni kwenye ramani kabisa. Kwenye upande wa viwanda sioni Afrika. Ukiangalia iko wapi nafasi ya Afrika katika dunia ya sasa? Haipo, tuko nyuma kabisa, tunaambaambaa kama walevi. Tuko nyuma kabisa, hatuna haraka. Ndio maana wazungu wakasema kwamba there's no free lunch in Africa. Ni kweli. Africa, there's no hurry in Africa. There's no free lunch in the world. Tumetegemea kuombaomba siku zote. Tumetegemea pesa za wahisani. Tumetegemea mpaka chakula, mpaka kwenye kilimo Afrika sioni. Mbona kwamba Afrika ndio taifa pekee duniani ambayo ina ardhi yenye rutuba kwa 70% mpaka 80% ardhi ya Afrika inafaa kwa chakula. Afrika ndio bara pekee duniani ambalo bado lina utajiri mkubwa wa madini. Afrika ndio bara pekee duniani ambalo lina mito mikubwa. Kuna mto Limpopo, kuna mto Zambezi, kuna mto Kongo, kuna mto Niger, kuna mto Naili, kuna mto Orange. Ukija kwetu hapa si kuna Kagera, kuna Rufiji, kuna Ruaha sijui, kuna Kilombero, kuna Pangani, kuna mito mingi bana Afrika, lakini bado Waafrika wanakufa njaa pembezoni mwa Afrika. Ukiangalia Somalia huko, ukiangalia huko wapi huko Kenya, ukiangalia huko hata Kongo wenyewe, nenda Sudani, nenda Eritrea, bado Afrika na sioni Afrika kwenye ramani ya dunia. Kiuchumi siwaoni wa Afrika, kisiasa siwaoni wa Afrika, teknolojia siwaoni wa Afrika, kiusalama na ulinzi siwaoni wa Afrika. Wanashangaa tu kwenye TV unapoona Mrusi sasa hivi anatengeneza super sonic speed strategic bombers, makombola ya speed ya ajabu, ndege za speed ya ajabu. Mataifa ya Ulaya yote wanawekeza kwenye ulinzi. Vipi kuhusu Mwafrika, yuko wapi? Ramani ya Afrika haionekani. Hata hivyo niseme tu kwamba Waafrika tumeendelea kutumika na mpaka sasa hivi tunaendelea kutumika, kwa sababu niwewe kusema siku moja kwamba ujinga wa mtu mweusi ndio utajiri wa mzungu. Ujinga wa mtu mweusi ndio utajiri wa mzungu. Umaskini wetu sisi ndio utajiri wao wao. Ndio maana mpaka leo mzungu Mwafrika hayupo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hatupo. Hatupo kabisa. Kule sisi tunaenda kama wawakilishi tu. Tunaenda Umoja wa Mataifa kama wasindikizaji. Tunaenda, hata hivyo hatupo. Kwa Africa is a dumping place of the western manufactured goods. Kwamba Afrika tabia kuwa ni shimo la takataka. Itakuwa ni shimo la takataka. Sisi ni watu tu ambao wazungu wanatumia Afrika kama soko. Ukiangalia tupo wangapi bana Afrika? Tuko bilioni 1.3, ni watu wengi mno. Katika watu bilioni 1 tungeweza kufanya mambo makubwa. Tungeungana kama alivyosema Kwame Nkrumah tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1963 Addis Ababa, Ethiopia. Tungeungana wa Afrika, tungekuwa tuko mbali sana. Tungeungana kama alivyosema David Dacko kwamba njia pekee ya kuepuka manyang'au ni Waafrika kuwa kitu kimoja. Tungeungana kama alivyosema nani huyo aliyekuwa Rais wa kwanza nao moja wapigania uhuru wa Zambia, Simon Chipwepwe alisema kwamba njia pekee ya Afrika kupiga hatua ni Afrika kuungana. Tungeungana kama alivyosema nani huyu Thomas Isidore Sankara kutoka taifa huko Burkinabe, alisema kwamba njia pekee ya Afrika kupiga hatua ni Waafrika kuungana. Tungeungana kama alivyosema Matibili Constantino Mugabe, rais huyu wa kwanza wa taifa la Zimbabwe, alivyosema kwamba njia pekee ya Afrika kupiga hatua ni Waafrika kuungana. Tumeungana, tungeungana kama alivyosema rais wa hayati ama Colonel Muammar Gaddafi aliondolewa madarakani na manyang'au mwaka 2011, akauawa, akaburuzwa, akateswa. Afrika ilikuwa tuko sasa tumegawanyika, lakini tupo bilioni 1.5, lakini bado hatupo kwenye ramani ya dunia. Nikukumbushe tu kwamba Afrika tulitumika kwenye vita vya kwanza vya dunia, tulishiriki vita ambavyo havituhusu. Afrika tulishiriki vita vya kwanza vya dunia ambavyo vikatuletea hasara kubwa sana. Watu wetu walikufa sana vita vya kwanza vya dunia. Mzungu bado anaendelea kumtumia Mwafrika. Ikumbuke kwenye vita vya pili vya dunia Mwafrika huyu alitumika sana na Waafrika wetu, Afrika nzima, vijana walienda kupigana vita vya pili vya dunia. Tulishirikishwa katika vita ambavyo havituhusu, tukashiriki tukapigana, watu wengi wakafia huko na Afrika ikarudi nyuma kiuchumi. Itakumbuka pia watu weusi hawa ndio walishiriki vita sema the War of Independence, vita vya Marekani kipindi anapata uhuru wake. Waliopigana vita mpaka Marekani ikapata uhuru ni watu weusi mwaka 1771 mpaka 76, lakini Afrika bado wameendelea kutumika. Itakumbuka pia vita vya Marekani wao kwa wao, watu weusi walishiriki pia mwaka 1900, mwaka 1861 mpaka 865, watu weusi walishiriki mno kikamilifu na walikufa wengi sana. Lakini mwisho wa siku vile vile ni kwamba tumeendelea kubaki nyuma, tumeendelea kutumika, na mpaka sasa hivi Volodymyr Zelensky anataka kuongea na Umoja wa Afrika kwa sababu anajua Afrika ni sehemu muhimu sana, ni rahisi mno kumtumia Mwafrika. Ndio maana ukiangalia viongozi wetu kila mwaka wanaenda Beijing, wanaalikwa na serikali ya Beijing. Ukiangalia kila mwaka Mwafrika wanaendaga wengine Ufaransa, wanaalikwa na serikali ya Ufaransa. Na mpaka sasa hivi mataifa yasiyopungua 14 Afrika Magharibi hawana benki kuu. Kwa maana kwamba mataifa haya bado wanategemea Ufaransa kujiendesha. Angalia mpaka ifikapo kila mwaka mataifa ya Afrika lazima yaende, na mpaka sasa hivi huwa tunaenda mpaka Moscow vile vile kumtembelea Vladimir PUTIN kuongea naye. Na kama sio hivyo mataifa ya Afrika pia inaenda mpaka Marekani. Tumezoea kuombaomba, hatujazoea kujinyima, hatujazoea kujitegemea, tumezoea vitu vya bwelele, tumezoea vitu vya bure. Ndio maana ni ngumu sana kwa Afrika kupiga hatua ama kuendelea. Iko wapi nafasi ya Afrika ifikapo mwaka 2050? Sioni. Na ndio kwamba viongozi wengi wetu hawana malengo makubwa, hawana malengo ya muda mrefu. Viongozi wengi wetu wa Afrika wanaangalia matumbo yao, wanaangalia familia zao, wanaangalia vyama vyao. Lakini dunia ya sasa imebadilika. Dunia sasa tofauti na zamani. Dunia sasa ipo katika ushindani mkubwa. Unavyoona China anashindana na Marekani, India anashindana na Marekani, ukiangalia Urusi anashindana na Marekani. Watu wapo, tupo katika vita baridi, tumerudi tena kama kawaida. Na atakayeumia ni Mwafrika, sababu Mwafrika amezoea vya bure, amezoea kutegemea vitu vya mzungu, amezoea kutegemea vitu vya bure, ndio maana hatuwezi kuendelea. Ndio maana nikiangalia nafasi ya Afrika ifika mwaka 2050 sioni, isipokuwa naona ni Afrika ile ile ambayo inalia njaa, ni Afrika ile ile ambayo imezoea mapinduzi ya kijeshi, ni Afrika ile ile ambayo imezoea siasa uchwara, siasa za kijinga, ni Afrika ile ile ambayo haina teknolojia, ni Afrika ile ile ambayo imegeuka kuwa jalala la bidhaa kutoka Ulaya, ni Afrika ile ile ambayo iko nyuma sana kiusalama, ni Afrika ile ambayo haijaungana, ni Afrika ile ambayo imejaa wala rushwa, manyang'au na wajinga, ni Afrika ile ambayo ina ardhi lakini haiwezi kulisha watu wake. Ifikapo mwaka 2050 iko wapi nafasi ya Mwafrika? Sioni Afrika katika ramani ifikapo mwaka 2050. Hata hivyo Waafrika hawajajifunza kutokana na vita vya kwanza vya dunia kujifunza. Waafrika hawajajifunza katika mtikisiko wa kiuchumi wa mwaka 1920 mpaka 41. Mwafrika hajajifunza katika vita vya pili vya dunia. Mwafrika hajajifunza bado. Mwafrika hajajifunza katika vita baridi. Mwafrika hakujifunza, aliendelea kubaki hivyo hivyo nyuma. Mwafrika hajajifunza katika vita ambavyo vinaendelea sasa hivi vya Ukraine na Urusi. Mwafrika bado hawezi kujifunza kwa sababu yeye yupo tu amesimama kama mpenzi mtazamaji, wakati sasa hivi ndio anatakiwa achukue point, ajifunze kujitegemea Mwafrika, aboreshe ulinzi na usalama, ajifunze, atengeneze, wawekeze kwenye kilimo ili wawe na uwezo wa Kulisha watu wao. Ndio muda pekee wa Afrika ndio wasimame, wajifunze kujitegemea, wahamasishe watu wao kujenga mataifa yao, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Ulaya sio kwetu. Alisema Muammar Colonel Gaddafi ya kwamba tulizaliwa Afrika, tumekulia Afrika, tumeishi Afrika, tutafia Afrika, kwa sababu Afrika ndo chimbuko la mtu mweusi na Afrika ndo nyumbani kwetu. Lakini cha ajabu ni kwamba nikiangalia hapa kwenye ramani ya dunia ya mwaka 2050 siona Afrika. Wazungu wanapambana kivyao, wazungu wanafanya ya kwao. Mzungu hayupo kwa ajili ya kumsaidia mtu mweusi. Nishawahi kuongea siku moja, alisema Walter Rodney katika kitabu chake cha mwaka 1981 kwamba Afrika, kwamba Europe never intended to develop Africa. Kama wazungu walikuwa wanaipenda Afrika, kama wazungu wangempenda mtu mweusi, basi Afrika ingekuwa kama Ulaya. Lakini ushangai, Ulaya iko tofauti na Afrika. Mataifa ambayo yapo kusini mwa dunia ni mataifa maskini kunuka, maskini kutupwa. Mataifa ambayo yapo kaskazini mwa dunia ni mataifa ambayo yameendelea mno, yamejilimbikizia mali. Mwafrika anaendelea kuibiwa, anaangalia, anafurahi. Mwafrika anashangilia 1% ya msaada ambao anapewa kutoka barani Ulaya, kutoka Marekani. Baadaye ajifunze. Ndio maana wanasema wakati mwingine bora kware wa porini kuliko kuku wa kufugwa. Ndivyo jinsi ilivyo, na mimi naomba nihitimishe kusema kwamba bora kware wa porini kuliko kuku wa kufugwa. Hata hivyo niseme tu kwamba mjusi ukimchezea, ukimchokonoa chokonoa sana, mwisho wa siku anageuka kuwa nyoka. Hata hivyo niendelee kumalizia tu kwamba migogoro, ugomvi wako na marafiki zako, ugomvi wako na maadui zako, ugomvi wako na majirani zako usihusishe wapita njia. Hata hivyo niseme tu kwamba bado Afrika ina nafasi ya kufanya vizuri, lakini sioni Afrika ifikapo 2050, sioni kabisa. Tumebaki nyuma mno, na vita vya Ukraine viwe funzo kwa Afrika, na vita vyote vile ambavyo vinavyo funzo, sababu Afrika tumeshindwa kujikwamua mpaka 2050. Afrika haipo kwenye ramani, hatupo kwenye uchumi, hatupo kwenye siasa za dunia, hatupo kwenye teknolojia, hatuongozi chochote, tuko nyuma mpaka sasa hivi. Na ndio maana Donald Trump aliyosema kwamba, na matusi ya Trump msiyachukie, matusi ya Trump yakawe chachu kwa viongozi wetu ya kwamba Waafrika ni wavivu, Waafrika wanapenda mapenzi, wanapenda kufanya mapenzi, alafu Waafrika ni wala rushwa na wanawezi wakubwa. Na hii ndio sifa ya mtu mweusi. Mbali na kwamba Afrika inapokea misaada mingi kutoka Ulaya, bado Mwafrika ameshindwa kutumia misaada hiyo hiyo kujikwamua kiuchumi, kujikwamua kijamii. Asanteni sana. Uko nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Wanasema wanaopiga mwingi